NARCO ni kampuni ya zamani sana kwa sababu historia yake imeanza hata kabla ya uhuru wa Tanganyika. Ila sasa haikuanza kama NARCO. Ilianza kama kampuni nyingine chini ya serikali ya Uingereza, chini ya serikali koloni ikiitwa NACO, National Agriculture Company. Ikapitia mabadiliko mengi, ikapita katika taasisi nyingi. Kuna wakati fulani NARCO ilikuwa chini ya shirika la chakula na kilimo la taifa, yani NAFCO. Kuna wakati NARCO ikawa chini ya mamlaka ya uendelezaji wa mifugo, yani LIDA. Kuna wakati ilikuwa chini ya shirika la maendeleo la taifa, yani NDC. Lakini baadaye ilipofika mwaka 75 ndio sasa ikaanzishwa kampuni hii rasmi inaitwa NARCO. Ni kampuni kabisa ya kibiashara ambayo imeandikishwa chini ya sheria ya makampuni ya mwaka 2002 na iko chini ya serikali kwa 100%, ambao msajili wa hazina ndiye msimamizi wa hii kampuni. Ilifika mwaka 2004 ukatoka waraka wa baraza la mawaziri kwamba ranchi za taifa ziruhusiwe kupimwa katika maeneo madogo madogo, watu wenye nia ya kuwekeza katika ufugaji waitwe wawekeze. Na kuanzia hapo sasa NARCO ikawa ina maeneo yanaitwa ranchi mama, kwamba katika kila ranchi kunakuwa na eneo ambalo linaitwa ranchi mama ambalo linakuwa chini moja kwa moja ya NARCO, alafu maeneo mengine katika ile ranchi yanakuwa yamekodishwa kwa wawekezaji. Ranchi zetu ziko 14 ambazo zinafanya kazi, ambazo ziko katika mikoa 9 hapa Tanzania. Kuna ranchi ya Kongwa, ndio ranchi inaitwa Kongwa, lakini pia ndio ranchi kongwe kuliko zingine zote. Kwa kuna Kongwa katika mkoa wa Dodoma. Ukienda mkoa wa Morogoro kuna ranchi inaitwa Mkata na nyingine inaitwa Dakawa. Sasa Mkata ile inaoperate katika utaratibu wa kwamba kuna eneo ambalo lina ranchi mama na maeneo mengine yamekodishwa kwa wawekezaji. Dakawa ni ranchi ambayo kwa 100% ilikodishwa kwa wawekezaji. Ukisogea mkoa wa Pwani kuna ranchi inaitwa Ruvu. Ukienda mkoa wa Tanga kuna ranchi inaitwa Mzeri Hill. Ukishuka ukienda nyanda za juu kusini utakutana na ranchi ya Usangu ambayo iko mkoa wa Mbeya. Ukienda mbali zaidi unapoendelea kusini mkoa wa Rukwa kuna ranchi yetu pale inaitwa Kalambo. Ukipandia ukaamua kwenda na ziwa Tanganyika, maana ziwa Tanganyika limefika mpaka Rukwa. Ukisafiri nalo hilo ukaenda nalo mpaka Kigoma utakutana na ranchi yetu pale inaitwa Uvinza. Sasa ranchi nyingine zote zilizobaki ziko mkoa wa Kagera. Mkoa wa Kagera una bahati ya kwamba una ranchi 5 ambazo ziko zinafanya kazi. Kuna ranchi inaitwa Kikurula, kuna ranchi inaitwa Kitengule, kuna ranchi inaitwa Misenyi, kuna ranchi inaitwa Kagoma na kuna ranchi inaitwa Mabale. Na hivi karibuni kabisa tuko katika mchakato wa mwisho mwisho kabisa kuhuisha au kuanzisha ranchi nyingine. Itakuwa ni ranchi ya 6 sasa mkoa wa Kagera na ranchi ya 15 katika kampuni yetu ya NARCO. Hii ranchi inaitwa Mwisa 2. Kwani hii NARCO ilianzishwa kwa sababu gani? Dhumuni la kwanza lilikuwa ni kuanzisha na kuendesha ranchi kwa ajili ya ufugaji wa kibiashara. Lakini jukumu la pili lilikuwa ni kufuga mifugo iliyo bora ili tuwe chanzo cha mbegu bora kwa wafugaji wanaotuzunguka na wafugaji wengine Tanzania na hata ikiwezekana nje ya nchi. Dhumuni la tatu sasa ni kununua mifugo kutoka kwa wanaotuzunguka, kuinenepesha na kuiuza. Kwa sisi kama ranchi za taifa tunakuwa pia ni soko kwa ajili ya wafugaji wadogo wadogo. Lakini la nne sasa ni kwamba tunauza nyama. Kwa hiyo tunachakata mazao mbalimbali ya mifugo yanayopatikana katika ranchi. Kwa hiyo tunauza nyama, pia tutakuwa tunauza pia na ngozi. Lakini jukumu letu la sita sasa ni kwamba tuna jukumu la kutoa elimu kwa wafugaji wengine. Lakini kazi yetu ya saba na ya mwisho ni kwamba tunatakiwa sisi sasa tuwe mfano bora katika ufugaji katika ranchi. Kwa hiyo hayo ndio madhumuni saba, namba ambayo ni kamili 7, ambayo kampuni za ranchi za taifa imepewa na serikali.